Joma, kwa nini unalia? Joma, kwa nini unalia mdogo wangu?
Asubuhi ya leo nimeamkia nyumbani kwa dada yangu, nimemkuta shemeji yangu amekunywa sumu
We, amekunywa sumu?
na dada yangu amejichoma na kisu.
Tatizo nini?
Dada jana amefunga ndoa ya kimila na kitendo alichofanyiwa na baba mkwe wake ndio kimesababisha kifo kwao.
Dada wa Joma amejichoma na kisu sababu baba mkwe amemuingilia kimwili. Kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo. Kionjo kiliwatesa mababu, hata sasa tunateseka wajukuu. Anani atokee atusaidie kabila letu? Nani atokee avunje mila za kabila letu? Kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo.
We dada wewe, unatoka wapi usiku wote huu? Alafu mbona unalia, una matatizo gani? Alafu wewe si ndio umefunga leo ndoa kwa mzee Kizeba ya kimila? Na usiku wote huu unaenda wapi? Ameshamshinda. Au itakuwa mzee Kizeba kashafanya yake nini? Maana hizi mila zetu hizi.
Mama, unaonekana una mawazo sana leo. Shida ni nini mama angu?
Mwanangu, kabila la babako linaendelea kunyanyasa sana mabinti zetu. Usiku wa kuamkia leo nimekutana na binti mmoja aliyefunga jana ndoa kwa mzee Kizeba. Kitendo alichofanyiwa ni aibu, na amesema hawezi kurudi nyumbani kwao, hana cha kuambia wazazi wake.
Hivi mama, yote hii ina maana gani au inaleta faida gani?
Ni wazee wa kizamani tu walikaa wakalikalia hili mambo ya kipumbavu, ndio wakazileta hizi mila.
Dada huyo amejinyonga sababu ya mila, ameshindwa kuvumilia Amevunja na ndoa yake, na ndoa yenyewe haina hata siku.
We Kidawe, mbona siku hizi umekuwa hivyo? Sasa subiri tuondoke wote.
Huyu inavyoonekana atakuwa amepata mchumba, maana siku hizi amekuwa msiri sana, anajitengatenga na sisi. Labda mzee atamchukulia bwana wake. Mwache aende zake bana.
Ehe, nimekumbuka. Hivi mnakumbuka ndoa iliyofungwa jana kwa mzee Kizeba?
Hey! Tunaacha sasa kukumbuka. Wenzako jana tumecheza karibia viuno vikatike.
Huwa tumelala hoi. Hapa nafikiria hii ndio inafichaje nyumbani kwetu.
Imekufa.
Imekufa?
Imekufaje?
Kizeba ndo chanzo cha ndoa kufa.
Kizeba?
Kitendo alichokifanya jana mzee Kizeba kwa Hidaya usiku cha kukamilisha mila, amechukizwa nacho na kuondoka kusikojulikana.
We Hidaya wewe. Taarifa hizi kakupa nani?
Alikutana na mama yangu jana akiwa anatoka gengeni kwake.
Maskini binti wa watu. Atakuwa amejisikia vibaya sana kwa sababu hakuwa ameambiwa mila na desturi za kabila letu.
Jamani. Kwani Hidaya sio kabila letu?
Ametoka kabila moja na mama yangu, hivyo hakuzijua hizo mila.
Kidawa! Kidawa!
Nasikia kuna sauti.
Kidawa! Tamani! Walinda! Kidawa! Njoni muone, njoni muone. Kibeni tukaone.
Kijana, nimekubariki mambo yako sawa sawa kabisa yani. Mambo yako vizuri.
Kalu, unamaanisha nilitunza msichana wangu ili nije kufunguliwa na babangu mkwe na sio mume wangu?
Hapana Hidaya, usiseme hivyo.
Kwa Kalu, unakubaliana na mila zenu? Ndio ulipanga na wazazi wako mje mnifanyie hivi?
Hidaya, tambua mimi ni mume wako.
Mke wako au ni mke wa baba yako? Asante kwa udhalilishaji mlionifanyia. Siwezi kuendelea kuishi hapa. Nitaiweka wapi sura yangu? Naondoka mimi, narudi nyumbani kwetu.
Mke nioe mimi, baba univungulie. Ni faida gani baba unanichanganya? Ni mke wangu au ni mke wa baba? Mila, mila zinatuchanganya. Kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo.
Mimi mwanangu Karuru nimekuita hapa. Nimekuita, nimekuchagulia mwanamke kutoka kabila letu. Tofauti na yule mwanamke uliokuwa umeoa mwanzoni, hakuwa chaguo lako kamwe.
Mzee, kwa sasa kuna mambo nayafanya yakikaa vizuri mzee wangu nitaoa.
Mambo huwa hayakai vizuri siku moja. Kunapokucha umri unakwenda. Na unapokwenda usifikirie hivi utabaki vile vile. Kuna umri unafikia huwezi kuzalisha, unaweza kuja kufa hata bila mtoto.
Niache tu kwanza mzee wangu, mimi nitakuja nioe. Kwa sasa sipo tayari.
Hauko tayari? Umri umeshakamilika huo. Kama ukubaliani na matamshi yangu, katika familia yangu utatoka.
Kianzia mpenzi wangu. Yaani siku hizi sijielewelewi, nahisi kama vile nina mimba.
Semeni kweli?
Kweli na wasiwasi sana.
Wasiwasi wa nini hapo? Hicho kitu nimekisubiri kwa muda mrefu sana. Mpenzi wangu, naomba ujiandae.
Mimi pia nikaandae mazingira siku mbili tatu hizi, tuweze kuondoka tukaanzishe maisha yetu mapya.
Ila namhofia mama yangu, akijua atanitukana sana.
Unachekesha. Kwa hadi leo unaogopa kutukanwa?
Kiukweli huwa sipendi kumuuzi mama yangu.
Naomba ukamweleze kila kitu nilichokwambia, na kama ikiwa ngumu nitakuja mimi mwenyewe. Sawa mamangu?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kitendo alichofanyiwa Hidaya niwahi kufanyiwa mimi kipindi cha usichana wangu. Mume wangu aliumia sana mimi kufanyiwa vile. Alijikaza kwa muda wa wiki mbili tu akatokomea kusikojulikana. Akaniachia ujauzito wa kidawa. Baada ya siku 3 mwili wake uliokotwa ng'ambo ya kijiji chetu. Nilishindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya aibu aliyoikwepa Hidaya.
Pole sana mama mdogo.
Nashukuru mwanangu, yote hayo yalipita.
Mzee ameniita, amenitafutia mwanamke wa kabila letu ili nioe.
Umekubaliana na matakwa hayo?
Hapana, kwa sasa siko tayari, nahitaji nibaki mwenyewe.
Pole sana mwanangu, nafahamu ni kipindi gani unachokipitia. Unapoona majaribu yanakuzidia, tambua mafanikio yako yamekaribia. Inatakiwa utumie akili sana kipindi hiki babangu, usikurupuke.
Kwanza nianze kwa kuomba samani kwa kile ambacho nimekifanya. Najua ulitamani mwanao Semeni aolewe kwa ndoa, lakini imekuwa tofauti. Nampenda sana mwanao Semeni, ndiyo maana nilimshawishi hadi kufikia hali aliyonayo sasa hivi. Kama unavyofahamu, mila zinatuumiza sana. Wanaoumia sana ni watoto wa kike. Sikupenda Semeni afanyiwe ukatili ule. Kwa ninavyomfahamu Semeni, angechukua uamuzi wa tofauti sana. Natamani nizungumze maneno mengi, unielewe mama yangu. Lakini we ni mtu mzima, naomba unielewe hata kwa haya niliyoyazungumza.
Kwa maelezo hayo yote uliyoyatoa, na tayari umeshaniharibia binti yangu, unataka nini kwangu?
Mama, mimi ninaomba utupatie baraka zako tu. Tutorokee kijiji cha tatu, tukaanze maisha mapya. Nampenda sana binti yako Semeni.
Haiwezekani. Hivi wewe unafikiri mzee Kionjo akitambua kwamba mimi nafahamu hili, unahisi atanifanyia nini? Nyinyi kaeni msubiri adhabu yenu basi.
Shemeji, nimekuja hapa kuhusiana na swala la Kalulu.
Swala gani jingine tofauti na Kalulu kuoa mwanamke anayetoka kwenye kabila letu?
Nalifahamu hilo, lakini mnakosea. Kalulu hayuko sawa kwa sasa, ameathiriwa na tukio lililotokea juzi. Sisi wazazi ndio wa kumfariji Kalulu, vinginevyo tunaweza tukampoteza kama tulivyompoteza marehemu mdogo wako.
Shemeji, naomba usinikumbushe machungu ya marehemu mdogo wangu. Usinikumbushe kabisa tena kabisa tena kabisa, usinikumbushe.
Sasa shemeji, kama unalitambua hilo, kuwa makini na uamuzi wako shemeji.
We ni mwanamke tu, hujui mila na desturi za kwetu. We ni kelele, unaweza kuondoka wakati wowote.
Rudi hapa.
We ni mwanamke kama mwanamke. Karibu, karibu.
Baba.
Karibu tupo. Karibu tupo.
Baba, mama.
Karibu tupo, karibu tupo, karibu tupo.
Be,
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba.
karibu.
Jambo, habari za hapa baba?
Salama za huko mjini?
Salama za hapa baba.
Salama kabisa.
Kwema baba.
Marhaba, habari za huko mjini?
Karibu, karibu hapa.
Mama, shikamoo.
Marahaba,
Karibu tupo.
Karibu, karibu karibu.
Hongera sana kaka, mazao ya shamba lako yamestawi vizuri sana.
Wapi mdogo wangu Gaba? Hata hivyo kuwa hivi ni kwa sababu natumia mbolea.
Unatumia mbolea ya kisasa au ya asili?
Natumia asili tu. Ndio maana mazao unaona yamestawi vizuri vizuri kidogo hivi, lakini hayawezi kufika kama mwaka jana. Yeah.
Hata hapo brother, umeupiga mwingi.
Wapi ndugu yangu?
Au unataka kuoa kaka? Unanishawishi na mimi mwakani nije nilime? Kuna tatizo?
Tatizo alipo, lakini linaweza likawa tatizo. Naomba unifate. Mdogo wangu Gaba, umenikumbusha na kunitonesha kidonda kilichokuwa kimeelekea kupona.
Kalu, unamaanisha nilitunza msichana wangu ili nije kufunguliwa na babangu mkwe na sio mume wangu?
Hapana Hidaya, usiseme hivyo.
Kwa Kalu, unakubaliana na mila zenu? Ndio ulipanga na wazazi wako mje mnifanyie hivi?
Hidaya, tambua mimi ni mume wako.
Mke wako au ni mke wa baba yako? Asante kwa udhalilishaji mlionifanyia. Siwezi kuendelea kuishi hapa. Naiweka wapi sura yangu? Naondoka mimi, narudi nyumbani kwetu.
Hidaya, sikuwa na namna kwa sababu ni mila tu. Naomba unisikilize basi angalau utaondoka hata kesho asubuhi mamangu, tafadhali. Hidaya,
Ina maana hawa wazee wa kijiji hiki bado wanaendelea na mila za kipumbavu na mzee Kizeba?
Mama ameshajua kila kitu. Ni wasiwasi wangu upo kwa Kianzio.
Kwani Kianzio ameukataa ujauzito?
Hapana, Kianzio yeye hana shida. Lakini wasiwasi wangu upo kwa mzee wake, mzee Kionjo. Maana Kianzio ni mtoto wa pekee kwa mzee Kionjo. Hivyo nahisi anaweza kumfanyia jambo baya.
Yaani hicho ndio mimi kimenifanya nimeshindwa kuolewa mpaka nimefikisha umri wa miaka 30. Ila hongera shoga yangu Semeni, umekopa kupitiwa na mzee Kionjo. Ha.
Kakaangu Gaba amerudi kijijini, amerudi na mwanamke mzuri. Anadai amemleta kwa wazazi wapate baraka wakaoane. Sijajua kama huyu msichana anajua kama kuna mila kama hizi.
Gaba amekuja?
Ndiyo.
Jamani Gaba, nilikuwa nampenda sana. Je, wewe mwanamke ni mzuri?
Ni mzuri.
Amenizidi mimi. Safari hii lazima Gaba nimwambie kwamba nampenda. Na lazima niwaachanishe na wewe mwanamke.
Wewe hebu kwenda zako, sio karibu ndoa ya watu.
Afu na wewe Semeni siku hizi unipendi, sijui nicho kimimba chako.
Mama, hivi bado mila za kipumbavu hapa kijijini zinaendelea?
Ndiyo mwanangu, vijana wa kabila hili hawana ujasiri wa kufanya mapinduzi. Sana sana wanazidi kukandamizwa. Matokeo yake inatokea misiba isiyotarajiwa.
Haiwezekani mama, haiwezekani. Mimi nifunge ndoa na mke wangu alafu baba mzazi ndiyo aje kunifungulia?
Hawezi kufanya kitu chochote kwa sasa. Hata ikitokea ukafanya kitu, lazima uwe na nguvu pembeni.
Nguvu ipo, nguvu ipo kwa hawa hawa vijana wanaendelea kunyanyasika hapa mtaani, hapa kijijini. Hawa hawa tukiwatumia lazima tutatue hili swala.
Mwanangu, fanya kila unachokiweza. Mimi nitatoa ushirikiano kwa asilimia zote.
Hii ni dharau kaka. Pole sana kwa kumpoteza mwanamke ambaye ulikuwa unampenda sana.
Ni ngumu sana kupoa mdogo wangu, naamua kukubaliana na hali yenyewe tu.
Baba, shikamoo. Baba, nakusalimia.
Marahaba. Hivi wewe mtoto, eh? Ni kitu gani ambacho usichokielewa? Eh? Unategemea hapa kijijini mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Lakini baba, mnakosea.
Tunakosea wapi? Tunachokosea nini? Tunachokosea nini? Mila na tamaduni zetu lazima tuzienzi. Lazima tuzienzi na lazima tuzifate.
Baba, mimi siwezi kuoa mwanamke wangu afa akaja akafunguliwa na baba yangu.
Kelele wewe! Huwezi nini? Huwezi nini? Kitu gani ambacho kiwezi? Naomba nisikilize kwa makini. Wewe mtoto uko peke yako. Yaani mtoto wa kwangu uko mmoja. Unategemea mimi nitaonja wapi? Unategemea nitaonja wapi mimi?
Siwezi kufanya unavyotaka baba yangu.
Hapa kijijini wazee wenzangu walikuwa wananiheshimu. Sasa hivi wananiona kitu bure. Hamna kabisa kitu ambacho wanachonifikiria mimi. Wananifikiria vitu gani? Eh? Wananifikiria mimi vitu gani?
Baba, mnakosea.
Hakuna cha kukosea. Naomba nisikilize kwa makini. Sikubali kwa hili ulichonifanyia. Kuanzia sasa hivi wewe sio mwanangu. Wewe sio mtoto wangu. Nenda katafute baba mwingine kule ambao utakuwa unamheshimu, ambao utakuwa unamwambia vitu unamsikiliza, anakusikiliza. Lakini mimi umeshindwa kunisikiliza. Naomba utoke hapa kwangu.
Mimi baba hapa nyumbani siondoki.
Nimesema naomba utoke hapa kwangu.
Siwezi kuondoka.
Toka uondoke. Nimekwambia uondoke.
Niondoke
Nimekwambia uondoke hapa kwangu, toka. Nenda.
Lakini baba,
Nimekwambia naomba uondoke. Ala.
ila mnakosea.
Hakuna cha kukosea, toka hapa. Shenzi kweli kweli wewe. Tena ni mshenzi kweli kweli wewe.
Kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo. Dada yule anatamani hata leo aolewe, lakini anashindwa sababu yake kionjo. Kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo. Kionjo kiliwatesa mababu, hata sasa tunateseka wajukuu. Anani atokee atusaidie kabila letu? Nani atokee avunje mila za kabila letu? Kionjo, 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 kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo.
Mambo Kidawa.
Safi mzima.
Mzima, mbona siku hizi huonekani?
Nimebanana shamba ndugu yangu.
Nakuona una mgeni, ni nani huyo?
Mke mtarajiwa wa Gaba.
Nishushe na hii ndoo kwanza. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwasi.
Hivi Mwasi, hujasikia taarifa za Gaba hapa kijijini? Gaba ni mpenzi wangu. Hebu niangalie vizuri. Siendani kuwa na Gaba?
Hebu kuwa na aibu Linda. Kumbuka huyu ni mgeni.
Mgeni? Mgeni kitu gani? Katika kijiji hiki na wewe Kidawa unajifanya kama uelewi kwamba mimi ndo mwanamke mzuri wa kutembea na Gaba. Na kuomba ufunge vilago vyako uondoke.
Dada samahani, mimi huku mgeni na sielewi chochote.
Na bado ndo kwanza ninaanza.
Wewe Linda, umefanya kitu gani?
Wewe, yaani usio kanijua.
Kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo. Kijana huyu amefukuzwa nyumbani kwa baba yake, tatizo kambebesha mimba mtoto wa jirani. Kionjo kinatuumiza, kionjo kinatutesa, kionjo kinatuumiza, kionjo. Kionjo kiliwatesa mababu, hata sasa tunateseka wajukuu. Anani atokee atusaidie kabila letu? Nani atokee avunje mila?
Mjomba,
Shikamoo mjomba.
marahaba.
Habari za huko nyumbani
Habari za nyumbani ni mbaya.
ni mbaya?
Ndiyo mjomba.
Kwa sababu gani?
Babangu amenitukana na kunifukuza nyumbani.
Umefukuzwa
Ndiyo mjomba.
kwa sababu gani?
Sababu nimemkosesha utamu.
Umemwachisha utamu mjomba? Yaani unaniacha njia panda. Hebu niweke wazi, unamaanisha nini?
Baba alitaka nioe ili aje kunifungulia ndoa yangu. Na mimi sikufanya hivyo. Nilichofanya ni kumpatia ujauzito mpenzi wangu.
Mjomba, pole kwa hayo yaliyokukuta, lakini pia napenda kukupa hongera kubwa sana kwa kuonyesha msimamo wako katika hili. Kiukweli mjomba, baba yako pamoja na wazee wengine wote wa kijiji hiki bado wamekumbatia mila potofu ambazo zimepitwa na wakati.
Lakini mjomba, kwa nini msiwaite wazee na kuwaeleza wanachofanya sio vizuri?
Mjomba, naomba unisikilize kwa makini. Hilo swala la kuhusu kuwaita, mimi pamoja na vijana wenzangu wa kijiji hiki tulifanya hivyo. Tuliwaita wazee wote akiwemo na baba yako, tukawakalisha kikao kwa amani, tukawaambia jamani, hayo mnayoyafanya, hizo mila na desturi potofu ziacheni, zimeshapitwa na wakati. Lakini mjomba, kilichotokea hey, mjomba nisikilize, kilichotokea sasa, baba yako na hao wazee wa kijiji hiki walikataa kata kata, tena wakadai tukiendelea kuwasumbua watatufanyia kitu kibaya sana ambacho kitakuwa ni fundisho kwetu.
Tunafanyaje ili kulitatua hili tatizo?
Mimi na wewe hatuwezi kulitatua, ila huwa natamani siku moja atokee mtu yoyote aje atetee swala hili, ikiwezekana alizuie kabisa litoweke, ili watu tubaki na amani. Maana sasa imeshakuwa ni fedheha, imeshakuwa ni aibu katika kijiji chetu. Na hizo mila na desturi potofu ndio zilinifanya mimi nisioe. Kufukuzwa kwako kusikupe tabu. Wewe utaishi hapa na nitakupa chumba, na hata huyo mkeo ambaye mimi ni mkamwana wangu, naye pia mtaishi naye hapa. Kinachopatikana tutatumia, kikosekana basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe, afadhali nimekukuta mwanaharamu wewe. Ni vitu gani mlivyovifanya? Nakuuliza wewe binti, wazee wenzangu watanielewaje? Hivi unategemea mzee Geoffrey Anthony Kawozia atanifikiriaje mimi? Mashaka Kapape watanifikiriaje wazee wenzangu? Eh? Hivi unategemea mimi huyo mzee Kizepa taenda nikamwambie nini mzee mwenzangu? Taenda nikamwambie nini hapa kijijini? Wategemea taarifa gani nitaenda kumfikishia? Mmevuruga mambo yote kabisa, yani mmevuruga. Nisikilize wewe binti, na hilo tumbo lako, hilo tumbo hilo nalilani kabisa, nalilani na hilo toto mtakalolizaa. Mwenzako kule nyumbani nishamfukuza, nimemwambia kwangu simtaki, nimemfukuza kwangu, ameshaondoka. Na wewe nimekufuata wewe, nendeni mkayafanyie huko. Kuna vitu mnatakiwa mvifanye na moyo mnavifikiria vizuri. Yaani wewe unajua kabisa mila na tamaduni zetu hapa kijijini zinaenda hivi na hivi na hivi. So, unajua kabisa mlolongo mzima. Yaani mwanzo kabisa wewe binti ulikuwa unatakiwa uanze na mimi. Mimi ndio ulikuwa unatakiwa uanze na mimi. Eh? Hatimaye mnaenda kuvifanya tu hivyo vya kwenu mnavyovijua. Badala mnashindwa kuzingatia mila na tamaduni zetu ili mje mzae kizazi kizuri, kizazi chema. Mnajifanyia tu mambo, mnakurupuka kurupuka tu.
Mshenzi kweli kweli, muangalie jinsi alivyo. Ni mstaarabu, ni mpole, yaani wewe shenzi kweli kweli wewe. Yaani wewe naenda tena, ngoja.
Shemeji, nimekuita hapa, kuna taarifa fupi. Mdogo wangu Gaba ameenda mjini, kuna jambo muhimu sana analifuatilia.
Mbona kaondoka kimya kimya?
Asingeweza kukupa taarifa maana ilikuwa ni ghafla tu.
Sawa, lakini mbona hata hajaniaga?
Mimi nadhani taarifa ndo hizo.
Unajua fika tulikuja wote. Mimi nitabaki na nani huku na kaondoka bila hata kuniambia?
Hapana, Kidao atakuijia na kabla hajaja tutakuwa tunaishi kule.
Basi sawa, nimekuelewa.
Nami niendelee na shughuli.
Sawa.
Hakuna asiyejua kama kuna mila zinaendelea katika kijiji hiki. Nimewaita kwa sababu moja tu na kwa jambo moja tu. Ni jinsi gani inatakiwa tutengeneze mfumo wa kuondokana na hizi mila.
Naomba nikuulize swali moja.
Niulize.
Katika familia ya mzee Kizeba mpo watoto wawili wa kiume. Wewe Kalulu ni mtoto wa kwanza wa kiume na Gaba ni mtoto wa pili wa kiume. Katika familia yenu ni nani mwenye sauti na kiongozi wa familia?
Ni babangu mzee Kizeba.
Kama mzee Kizeba ndiyo mwenye sauti na kiongozi wa familia, unaweza kuleta sheria zako kwenye familia yake?
Hapana.
Sasa kama hapana, tunafanyeje?
Hizi ni mila zilizowekwa na mababu zetu ambao hatukufanikiwa kuwaona na wala hatuwafahamu kabisa na wala hatuwajui. Ikigundulika tunajadili hizi ajenda, tutasababisha damu nyingi kumwagika. Kaka, we mwenyewe unajua nimempoteza dadangu niliyekuwa nampenda na shemeji yangu niliyokuwa nawapenda. Ile ndio ilikuwa familia yangu na ile ndio niliyokuwa naitegemea kwenye maisha yangu.
Nina mengi kifuani. Kwanza kabisa mimi nimekataliwa na babangu kwa kosa hilo hilo. Sikutaka babangu amtende vile Semeni wangu. Baada ya kumpatia ujauzito, babangu amechukia na kunifukuza nyumbani. Amesema nitafute baba mwingine. Hadi leo naishi kwa mjomba wangu Chuma.
Mmeona vijana wenzangu, mnasikia hili nalo? Mzee hawezi kumkataa mwanae kwa sababu eti ya kutimiza mila tu. Sasa hili nalo
Jamani vijana wenzangu, mimi naomba niwaambie kitu kimoja, sawa? Mila hizi zinawaumiza sana madada zetu. Hebu chukulieni kwa dada yangu Linda. Kwa umri ambao umeufikia, angekuwa na ndoa yake na angekuwa na watoto hata watatu au wanne kabisa. Sawa? Lakini mpaka sasa hivi hajaolewa, anaogopa kupitiwa na baba mkwe wake. Umeona? Kaka yangu huyu hapa Chuma, hujaoa. Umefikia umri wa kuoa kabisa lakini hujaoa. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tufanye kazi. Sisi ni vijana na ni nguvu kazi ya taifa kaka. Kalulu.
Yaani mimi naungana mkono na wewe upande wa nguvu kazi.
Jamani, samahanini, naomba kuingilia kidogo. Ijapokuwa sijafikia umri mlionao ninyi wa kuoa. Mumeongea mengi sana. Sasa mnaomba mfike mwisho. Maana mnaweza mkaongea mkafika mpaka jioni bila kupata mwafaka. Tunatakiwa tufike tamati ya kikao hiki, tujue tunatoka na lipi ambalo litaenda kuwa msaada. Najua kila mtu ana mengi hapa.
Niwaibie siri, mdogo wangu Gaba ameenda mjini kwa sababu ya kufuatilia hili jambo la mila ili tuondokane nalo. Mimi kwa kweli binafsi alinifurahishi. Na kama atakuja kurudi, ni wangapi ambao mnakubaliana na Gaba na mimi pamoja ili kupinga mila za wazee?
Kalulu, mimi binafsi Chuma niko tayari kushikana bega kwa bega juu ya hili swala, maana sasa imeshakuwa ni kero, imeshakuwa ni karaha katika kijiji hiki.
Niko tayari.
Kaka, nipo tayari.
Nipo tayari kabisa kakaangu, nipo tayari kwa lolote.
Hata mimi niko tayari.
Sasa mimi cha kuwaomba sasa, ataporudi tu tumpe nguvu.
Ili hizi mila tuondokane nazo.
Nini?
Kalulu na vijana wenzie. Njoo uone. Wamepanga kitu kibaya kwa
Na wewe msichana wewe wapi?
Njoo uone.
Mzee, hakuna kitu nachokichukia kama jambo liloamua kumfanyia mke wangu mimi kwa sababu ya kutimiza mila. Na leo ndo siku yako ya mwisho. Mimi ni mwanao, lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Ni uchungu kiasi gani mimi naupata.
Tunaomba samahani jamani, msituue.
Vijana wetu, msituue.
Msituue nyinyi vijana wetu jamani.
Ni watoto wetu.
Nimempoteza dadangu pamoja na shemeji yangu. Hiyo yote sababu ni nyinyi wenyewe wazee hapa kijijini. Nawachukia. Tena nawachukia.
Ni watoto wetu.
Mmepata nini?
Tunawachelewesha?
Jamani. Jamani, naomba mwasamee wazee. Wanaona vijana hawa ni wazazi wenu. Ni jambo la kuwakanya tu, alafu mwasamee kabisa.
Tusameheni.
Mzee Kizeba sio wa kusamehe, ni wa kufungulia kesi.
Uko sahihi. Inabidi tufanye hivyo hao wazee ili wakatumikie. Tena we mzee, Mimi mwanao?
naomba nisamehe.
Mimi sio mwanao, nimeshapata baba mwingine. Si ulinifukuza? Kitambi wewe.
Jamani, waacheni hawa wazee. Waacheni kabisa, waacheni.
Hawa wazee sio kufungulia mashtaka. Hawa wazee ndio kukatakata mapanga mpaka kuhakikisha wanakufa.
Hili ni jambo la kuongea tu, hao ni wazazi wenu jamani. Waacheni, msiwaue.
Haiwezekani. Wazee wazima mnapoteza maadili.
Tunaombeni msamaha.
Mtapata dhambi. Hili ni jambo la kuongea tu, hao ni wazazi wenu jamani. Waacheni, msiwaue.
Ujiandae. Mimi pia niandae mazingira siku mbili tatu hizi, tuweze kuondoka hapa kijijini tukaanzishe maisha yetu mapya.
Nimesahau, ngoja nijikumbushie. Mara wewe
sawa, hata kidogo. Ongea tu wewe.
Nianzie wapi? Nianzie wapi?
Nalifahamu hilo lakini shemeji mnakosea kwa sababu Kalulu hauko sawa, hayuko sawa kwa sasa hivi. Sawa. Action.
Shemeji, nalifahamu hilo. Lakini kwa sasa Kalulu hayuko tayari kwa hilo.
Hayuko sawa.
Hayuko.
Action.
Nalifahamu hilo. Lakini mnakosea. Kalulu hayuko tayari kwa sasa. Hayuko sawa kwa sasa. Lakini Kalulu hayuko sawa kwa sasa.
Yaani mimi nifunge ndoa na mke wangu, alafu babangu mzazi ndiye aje kunifungulia njia mimi? Mama, nimesahau.
Ndiyo mwanangu, sababu vijana wa kabila hili hawana ujasiri wa kufanya yani jamani mimi matokeo yake inatokea misiba isisotarajiwa.
Pole mama, pole pole. Pole pole. Pole mama, vizuri lakini.
Mama usijali, jikaze.
Wewe mama.
Jikaze mama.
Mwambie, action. Mwambie sasa. Kidogo mwambie.
Action. Mwisho mnataka kulitoa kwenye muji.
Mama.
Unategemea mimi wazee wenzangu hapa? Yaani hivi yani kwa kweli. Hivi wewe pause.
Ikigundulika tunajadili hizi ajenda, Tutasababisha damu kumwagika.
Rudia.
Tutasababisha damu.
Jioni ya leo.
Tutasababisha.
Tutasababisha damu.
Ya vipi huyu?
Tutasababisha.
Tunakuacha.
Hamna, pia hamna.
Mwambie action.
Pale ulikuwa series kabisa yani.
Nini?
Nataka kuwaua hawa wazazi wenu.
Nataka kuwaua hawa wazazi wenu.